Jamii akisema kwamba oh, baba watoto haangalii watoto, ni deadbeat dad.
Deadbeat.
Unaelewa?
Yes.
Hashughulikia, hajukumiki kwa majukumu yake ya kiuzazi, ndugu yangu. So ikaja ikawa okay, baba akasema kwamba oh, ndio tumekuwa na tofauti zetu, lakini sasa mimi nitajukumika sasa.
Yes.
Baba akaanza of course kushughulikia watoto wake. Yes.
Yes.
Of course baba ameoa na ako na familia nyingine. Akaanza kushughulikia watoto.
Yes.
Akaanza kujukumika yani kama baba.
Kuwajibika yani.
Yes, kuwajibika, kujukumika tu kama baba. Sasa shida ya sasa huyu baba amekuja kugundua sasa imekuwa sasa huyu dada sasa amekuwa na tabia ya ajabu ajabu.
Yes.
Kidogo kidogo amechange watoto shule. Kidogo kidogo amehama mahali ambapo alikuwa sasa hata baba mwenyewe sasa hajui wamehama wameenda wapi.
Yes.
Tangu wamehama mara ngapi? Mara tatu.
Nne, tatu. Yes.
Sasa jamaa mwenyewe juzi alikuwa anasema kwamba yeye sasa haelewi sasa afanyeje. Ndio ningependa kuwa responsible to my children, but ile shule nilikuwa naenda kuwa visit amewatoa tena.
Yes.
At the same time amenipeleka kotini, anataka usaidizi.
Kwa hivyo kwa ufupi yani hataki baba aone watoto wake.
Sasa yeye ndiye haelewi. Alikuja hawazi akisema kwamba mimi ni deadbeat dad, sasa nashughulikia watoto wangu. Amechukua watoto ametransfer shule nyingine whereby baba sasa hajui hata watoto wako shule gani. Baba hajui walihama mara tatu wameenda wapi.
Yes. Yaani wewe unataka
So this guy is wondering, so now what is the problem? Shida wewe ikawa iko wapi, Munai?
Ai. Sasa Tina, kama mimi nataka kama nimejitolea kusaidia Tina na wewe mwenyewe yani unafanya hata watoto wangu siwezi waona. Hapo sitashughulika pia mimi.
So what is, and, you know, kwa kweli yeye mahali hapo anasema kwamba yeye ako frustrated kabisa, anasema kwamba yeye sasa at this particular time haelewi.
Sitashughulika hata mimi.
Anasaidia vizuri sana. Mama ameongezwa shule sasa, whereby sasa hata yeye sasa hivi at this point, Munai, hajui watoto wako wapi.
Yes.
Hajui watoto wanasoma wapi, hajui watoto wanaishi wapi.
Lakini anatakikana kutuma kwa kitu.
Lakini yeye Anatakikana kulipa school fees na matumizi zingine.
Si ndio kulipa ka kitu hiyo Tina. Kwani school fees ni ng'ombe inatumwa? Hiyo.
Hebu tupe ujumbe kwa 22106 ama kwa Twitter Radio Citizen FM. Tupigie simu kwa 0722 200 730 ama 0733 330018. Unajua kakitu ni kakitu kadogo, Munai. But hii ni school fees, hii ni matumizi ya watoto.
Yes. Kama sioni hao.
Hii ni responsibility.
Kama siwezi waona Tina, sitashughulika pia.
But you see, no, you cannot do that.
Niko na familia yangu Tina ya kuangalia. Wewe unaficha watoto, mimi unataka tu nikusaidie.
No. No, at the same time, you cannot do that because the law is clear that you have to support your children. But at the same time, the same time, this man, no, you see, it's never about a matter of whether you can see them or not.
Kama nawaona, kama pia naweza waona nikitaka.
That is not a problem.
Kuna wengine Tina yani unataka anataka ushughulike lakini hataki yani wewe na watoto hata social hataki.
Because Now that is the problem now.
Hataki yani ukuwe karibu sababu Tina anataka tu yani watoto wakuwe na yeye ndio wagrow wakijua baba yao.
So what, I don't know. Hebu tupe maoni yako 22106 ama kwa Twitter Radio Citizen FM. Pigia simu kwa 0722 200 730 ama 0733 330015. What do you think is the problem? Shida huenda iko wapi hapa jamani?